Bwana Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ameweka wazi kuwa kukosa taji la ngao ya jamii sio mwisho wa mapambano, hivyo nguvu kubwa inawekezwa kwenye mashindano yaliyopo mbele yao ili kupata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri. Yanga ilikuwa inatetea taji la ngao ya jamii baada ya kuweza kulitoa kwa msimu wa 2022-23 kwenye fainali dhidi ya Simba. Msimu huu ilipoteza taji hilo kwa kuweza kufungwa kwa mikwaju ya penalti 3-1 na mikwaju ambayo iliweza kuzua tafrani kwelikweli, na mpaka sasa bado hatujaweza kuona kauli gani ambayo iliweza kutolewa na wahusika wanaweza kusimamia michezo hapa nchini. Mikwaju ambayo inasemekana na ilionyesha wazi wazi kwamba Ali Salim alikuwa anavuka mstari kipindi ambapo anadaka mkwaju wa penati. Engineer Hersi Said ameweza kusema nguvu kubwa kwa kinachotokea ni sehemu ya mpira, hivyo wanapambana kuona vizuri kwenye mashindano mengineyo ambayo wanashiriki ili kuweza kutoa mataji. Rais wa Yanga ameweza kufunguka na kusema kwamba ni nukuu, mashabiki wa Yanga wanapaswa watambue kwamba bado kuna safari ndefu. Tulikuwa tunahitaji kutoa ngao ya jamii lakini tumeikosa. Sasa nguvu kubwa ni kutetea mataji mengine tuliyoyatwaa ikiwa ni ligi ya Azam Sports Federation. Katika ligi ya mabingwa Afrika, huku pia tunahitaji kuona timu inafika mbali. Tunaamini hilo linawezekana tukizidi kushirikiana kwa ajili ya kuona haya yote yanatokea. Ameweza kufunguka hivyo Engineer Hersi Said. Katika ligi ya mabingwa Afrika, Yanga itacheza dhidi ya Al Merreikh ya Sudani kuwania nafasi ya kucheza hatua ya makundi, na nikukumbushe kwa msimu uliopita waliweza kuishia kwenye hatua za mwanzo mwanzo huku, lakini waliweza kuingia kwenye kombe la shirikisho na waliweza kuwasha moto kwelikweli. Tuliweza kuona mpaka wakafika hatua ya fainali na kuweza kupoteza kiume kwenye mchezo ambao waliweza kucheza. Tuliona idadi nzuri sana mabao, timu ikicheza kwa consistency nzuri, timu ikicheza kucheza kwa muunganiko noma, na ushindi ndo hivyo uliweza kukosekana kwenye mchezo wa pili na kuwafanya wao kuwa washindi wa pili wa kombe la shirikisho na kuweza kutoa medali. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification na uwe mtu wangu kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kuelekea ufunguzi wa African Football League, mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club Salim Abdallah Try Again amewaambia wa Tanzania wawe na shauku kubwa ya tamasha hilo, maana ufunguzi na uzinduzi wa tamasha hilo utakuwa level za kombe la dunia. Kwa maana ya lighting, nikiwa namaanisha taa, sound, muziki, entertainment, burudani pamoja na watu mbalimbali mashuhuri duniani wanatarajia kuja kushuhudia siku hiyo ya ufunguzi. Miongoni mwa watu alioahidi kuweza bwana, unajua nini? Unajua, miongoni mwa watu walioahidi kuwa watakuwepo kwenye siku hiyo ni pamoja na rais wa FIFA Gianni Infantino, rais wa CAF Patrice Motsepe na baadhi ya wachezaji mahiri wa zamani wameahidi kuweza kufika, mfano Tom Cahill, nahodha wa zamani wa Australia ambaye amecheza kombe la dunia mara 5, pia Kelvin Prince Boateng, lakini pia wapo wachezaji wengi wanaotarajia kuja nchini kwa ajili ya tamasha hilo. Bwana, unaona hizi namba eh? Kuna Gianni Infantino ambaye ni rais wa FIFA, kuna rais wa CAF Patrice Motsepe, lakini pia kuna wachezaji mahiri hapo umesikia Tom Cahill, nahodha wa zamani wa Australia, pamoja na wachezaji ambao wamewahi kucheza kombe la dunia mara 5, lakini pia Prince Boateng Kelvin ni mmoja pia watu ambao wataweza kushuhudia tamasha hilo. Nikinukuu kile ambacho ameweza kukizungumza mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club Salim Abdallah Try Again ameweza kusema tamasha letu litakuwa tamasha kubwa lenye ubora wa hadhi ya kuitwa event ya dunia. Kwa hiyo wana Simba ni wakati wao wajiandae kuvaa jezi, wajiandae kufurahi, yaani hali itakuwa tofauti kabisa. Ameweza kufunguka hivyo Salim Try Again. Nikiwa na nukuu taarifa hii kutoka kwenye moja kati ya peji za habari za michezo pamoja na burudani Bongo 5 ikiwa imeandikwa na Isaya Dede 18 kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa alama ya kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ_, follow pale Instagram kwa jina hilo, lakini pia hakikisha una turn on notification na upokee mastori mbalimbali ya kimichezo pamoja na burudani. Till we meet again,